Ingilia kati, uwezo wake ni wa pekee. Hata leo anasema anaweza akaingilia kati. Sikiliza, kuna jambo lako ambalo ni zito, huwezi kabisa. Inapoingilia nguvu ya kiungu ya Yesu Kristo, jambo hilo linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kana kwamba walikuwa peke yao, hawakuwa na Yesu. Ni kana kwamba walikuwa hawajafungamana na Yesu, ndio maana hawakumtambua, ndio maana hawakufunguliwa, hawakuelewa. Kuna jambo unahitaji ufunguzi wake, omba Yesu aingilie kati mchana wa leo. Na mimi ombi langu ni kwamba Yesu akufungue macho, na mimi anifungue macho mchana wa leo. Je, ni ugonjwa unakusumbua? Je, ni changamoto za kifamilia? Je, ni mzigo wote hapa Kizota? Bwana amesimama Kizota, anatamani amsaidie mmoja wetu hapa, amfungue macho. Leo ni mwisho, yawezekana wa changamoto yako. Yesu anatamani akusaidie, anasema njoo tu mwanangu, hata kwa dakika chache. Njoo, piga hatua za kiimani, nami na msaada kwa ajili yako. Yesu anasema na msaada kwa ajili yako. Je, unatamani msaada kwa Yesu? Unatamani Yesu akushike na kukuondoa katika changamoto ulio nayo? Naam, katika dimbwi la dhambi, yawezekana ni dhambi ya zinaa. Mwambie Yesu, nifungue macho mchana wa leo. Umetamani kutumia kila njia, hujaweza. Umetamani kufanya namna, hujaweza. Biashara zako zimeyumba. Mwambie Yesu mchana wa leo, nifungue macho. Bwana atakusaidia. Unatamani msaada huu? Kama unatamani msaada huu, simama pamoja nami mchana wa leo. Yesu anatamani akusaidie. Yesu anatamani akushike mkono hapo ulipo, akuondoe katika sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Yesu anatamani akusaidie katika Kizota hii. Yesu